Bwana mmoja anayetambulika kwa jina la Neil Boyden alishakuja na kitu ambacho kinaitwa market mix. Na katika market mix aliweza kuorodhesha baadhi ya vitu ambavyo mfanyabiashara yote au mjasiriamali yoyote yule anatakiwa kuwa navyo pindi anapoenda sokoni kuweza kwenda kufanya mauzo ya kitu alichokuwa nacho. Na kitu cha kwanza Neil Boyden alichokisisitiza sana sana uweze kuwa nacho ni lazima uweze kuwa na bidhaa. Ni kwamba hauwezi ukaenda sokoni na hauna kitu cha kuweza kuuza. Kwa hiyo ni lazima uweze kuwa na bidhaa, na bidhaa hizi zinaweza kuwa katika muundo wa kitu ambacho kinashikika au kitu ambacho hakishikiki. Kitu cha pili pia alichokisisitiza ni lazima uwe na price. Price ni bei. Ina maana kwamba bidhaa ulizokuwa nazo unazipeleka sokoni kwa kiwango gani cha gharama ambacho mtu atakuwa kuweza kununua, kwa sababu hauwezi ukapeleka bidhaa sokoni na usiwe na bei ya bidhaa husika, kwa sababu sasa hauwezi ukajua unatakiwa ulipe gharama namna gani ulizoweza kuzichukua kuweza kutengeneza bidhaa yako, au utapata faida gani kutokana na bidhaa uliokuwa nayo. Kwa hiyo ni lazima uzingatie kuweza kuwa na bei ya bidhaa uliokuwa nayo. Na kitu cha tatu alichoweza kusisitiza sana huyu Neil Boyden alisema kwamba ni lazima uweze kufanya promotion. Promotion ina maana ni kwamba ufanye advertisement ya bidhaa ulizokuwa nazo kusudi watu waweze kutambua ni kitu gani ulichokuwa nacho. Lakini pia katika kufanya promotion ni kwamba unakuza brand ya bidhaa uliyokuwa nayo kusudi uweze kupata wateja wa kutosha na mauzo yako yaweze kuongezeka. Lakini kitu cha nne na cha mwisho alichoweza kusisitiza ni kwamba lazima uwe na eneo, place, kwamba hauwezi ukafanya biashara wakati hauna eneo la kuweza kuuza zile bidhaa ulizokuwa nazo. Hauwezi ukatangaza bidhaa ulizokuwa nazo au hauwezi ukatangaza huduma uliyokuwa nayo bila kuwa na eneo husika, kwamba mtu atakuja kuchukua wapi huduma uliyokuwa nayo. Kwa hiyo ni lazima vitu hivi vinne uweze kuvizingatia ambavyo huyu Mr. Neil Boyden aliweza kuviita 4P's, kwamba uwe na price, uwe na product, uweze kufanya promotion, lakini pia uwe na place kwa ajili ya kuuza bidhaa yako. Lakini mimi siku ya leo nataka nikwambie kwamba katika hizi 4P's kuna vitu viwili muhimu sana ambavyo unataka kuvizingatia kusudi uweze kuongeza mauzo katika bidhaa ambayo unayo, katika biashara ambayo umeianzisha kutokana na bidhaa uliokuwa nayo. Na kitu hichi mimi napenda kukiita sana ni 2 O's. Na ninapomaanisha kwamba 2 O's, kitu cha kwanza kabisa ambacho unataka kuzingatia ni kwamba lazima uoneshe kujali wateja uliokuwa nao. Ni kwamba siku zote hakuna mteja ambaye anaweza kajali biashara uliokuwa nayo, au hakuna mteja ambaye anaweza kajali bidhaa uliokuwa nayo kama hataona ni namna gani unamjali yeye kwanza. Kwa hiyo ni lazima uweze kumjali mteja wako, uweze kumuonesha kwamba yeye ana thamani gani katika biashara uliokuwa nayo. Na ndio maana katika biashara au katika shughuli yote ya kijasiriamali au katika kampuni yoyote ile, kuna kitu kinaitwa customer care, kuna kitu kinaitwa customer experience, kwamba hivi ni vitu viwili muhimu sana vya kuweza kumshika mteja wako kusudi siku nyingine aweze kurudi sana, kwamba wewe huduma yako unampatiaje mteja wako. Lakini pia katika customer experience ni kwamba unaangalia baada ya kumpa mteja wako huduma ni namna gani unafuatilia kuweza kuhakikisha kwamba mteja wako anapata matokeo kutokana na bidhaa yako jinsi inavyotakiwa kumpatia matokeo yule mteja. Na ndio maana nakuonyesha kwamba ni lazima uweze kumjali mteja wako kusudi uweze kuhakikisha kwamba unamkamata aweze kubaki katika biashara yako, na wewe mwisho wa siku utengeneze hela ambayo inaweza kusaidia kukuza biashara yako na iweze kubadilisha maisha yako. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa kuzingatia ni kwamba unatakiwa kuonesha thamani katika bidhaa uliyokuwa nayo. Na tunapozungumzia kwamba kuonesha thamani katika bidhaa uliyokuwa nayo ni kwamba uoneshe vitu viwili ndani yake. Cha kwanza ni lazima uoneshe bidhaa yako inaenda kutatua tatizo gani kwa mteja husika. Na cha pili ni lazima uoneshe kwamba katika bidhaa yako mteja wako ataenda ku meet goals gani katika matumizi ya bidhaa ambayo unaweza kumpatia. Sasa watu wengi kitu ambacho tunakifanya ni kwamba katika bidhaa zetu unakuta ndani yake hakuna suluhisho ambalo mteja anaenda kulipata. Na wengi tunakuta tunafanya hivi kwa lengo la kupata hela na sio kutatua matatizo wateja waliokuwa nao. Kwa hiyo lazima leo hii uangalie kwamba katika kuonesha thamani katika bidhaa uliyokuwa nayo ni uzingatie kwamba bidhaa yako iende kutatua tatizo fulani kwa mteja wako. Kwa hiyo ninachotaka kuweza kukumbuka katika vitu hivi ambavyo nimeweza kueleza ni kwamba lazima uzingatie katika chochote kile ambacho unaifanya kuweza kuongeza mauzo katika bidhaa yako kutokana na wateja ambao unapata katika biashara yako. Ni lazima uweze kuzingatia kuonesha kujali wateja uliokuwa nao, lakini pia ni lazima uoneshe kwamba bidhaa yako inaenda kutatua matatizo fulani wateja wako waliokuwa nayo. Sasa watu wengi usikaririshe kwamba katika maisha siku zote unataka kufanya biashara kwa jinsi wengine wanavyofanya. Ni lazima ndani yake uweze kuongeza ubunifu kusudi yule mteja aweze kuonesha ni namna gani kwamba unamjali na yeye aweze kujua ni namna gani pia hela yake inampasa aweze kurudisha katika bidhaa uliyokuwa nayo. Lakini pia zingatia katika kutatua matatizo ya wateja ambao unakutana nao katika biashara yako. Zingatia kuweza kumuonesha mteja wako kwamba bidhaa ambayo ataichukua ni lazima enda kulenga kuweza kupata matokeo ambayo anatarajia kutokana na yeye kuweza kufanya manunuzi ya bidhaa yako au huduma yako. Kufikia hapa kwa siku ya leo, mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.